Leo nitakufundisha maswali 10 ya kumuuliza mchumba wako kabla hamjaingia kwenye ndoa. Ndiyo, kuna maswali muhimu 10 lazima umuulize mchumba wako kabla hamjaingia kwenye ndoa. Safari ya ndoa ni safari ndefu sana. Usifanye makosa kama haujamjua kiundani mchumba wako.
Swali la kwanza unaotakiwa kumuuliza mchumba wako kabla haujaingia naye kwenye ndoa ni swala la maadili, imani pamoja na Mungu. Lazima umuulize mchumba wako kabla hujaingia naye kwenye ndoa, yeye anaamini kwenye Mungu gani? Ana maadili gani juu ya masuala ya imani? Na je, anatambua nini juu ya elimu ya dini? Mtu ambaye hana hofu ya Mungu akioana na mtu ambaye ana hofu ya Mungu, kama huyu mtu ambaye hana hofu ya Mungu hataamua kubadilika, basi hiyo ndoa itajikuta ipo kwenye mgogoro mkubwa sana. Yamkini mnapendana, lakini mkitofautiana itikadi za kidini, kuamini kwenye Mungu na kiimani ndani ya uchumba kabla hamjaingia kwenye ndoa, hiyo ni bendera nyekundu. Kuna ndoa nyingi ambazo watu wana imani tofauti zimeweza kudumu, lakini ndoa nyingi zinazodumu ni watu ambao wana imani hii moja. Ndio maana watu wengine huwa wanabadilisha dini ili kuwafuata wenza wao. Swali la pili unalopaswa kumuuliza mchumba wako kabla hamjaingia kwenye ndoa ni masuala ya fedha na maisha ya kiuchumi. Akupe mikakati mtaishije kwenye safari nzima ya maisha, utambue tutakula hichi. Mambo ya kuanza kubahatisha yameshapitwa na wakati. Eti sijui atakachotubariki Mungu chochote, asipowabariki kwa muda huo. Lazima muwe mna mikakati ya kiuchumi. Ndoa yetu itajengwa chini ya misingi ya uchumi huu. Mwanaume wako akujibu akiwa amenyoka straight. Mke wako akujibu atakusaidiaje kuboresha uchumi wako akiwa amenyoka straight. Mwanamke ni msaidizi wa mwanaume, sio mtumiaji wa pesa za mwanaume. Anatakiwa atumie sehemu ya pesa, lakini huku akiwa anamsaidia. Swali la tatu unaotakiwa umuulize mchumba wako kabla hamjaingia kwenye ndoa ni swali la mapenzi na mahusiano. Mapenzi na mahusiano. Kwa upande wake ya mapenzi anayachukulia kama nini? Uhusiano wako na yeye anauchukulia kama nini? Ogopa sana mtu ambaye anakuchukulia kama chombo cha starehe. Ndoa zinazodumu akuchukulie mwenza wake kama sehemu ya maisha yake, maana mkioana mtageuka kuwa nafsi moja. Swali la nne ambalo unatakiwa kumuuliza mchumba wako kabla hamjaingia kwenye ndoa ni swala la watoto pamoja na malezi. Utakuta labda baba anapenda kuzaa watoto wanne, lakini mama anapenda kuzaa watoto wawili tu. Hawa watu lazima wakubaliane kabla hawajaingia kwenye ndoa, watazaa watoto wangapi? Kwa sababu wengi walioshindwa kukubaliana wanajikuta baba anataka kuzaa watoto wengi, mama anataka kuzaa uzazi wa mpango. Wanajikuta wanaingia kwenye mgogoro mkubwa, lakini shida hawakujipanga tokea mwanzo, hawakuulizana tokea mwanzo. Utakapomuuliza swali la pili la uchumi, litaweza likajibu mpaka swali la nne, malezi na watoto. Uchumi kama ni mzuri, mnaweza mkazaa watoto wengi kama mna afya bora na isiyo na shida yoyote ile. Swali la tano ambalo unatakiwa kumuuliza mchumba wako kabla haujaingia naye kwenye ndoa, usipuuze hili swali, ni maisha ya ndani ya ndoa. Akwambie uhalisia wa ndani ya ndoa utakuwaje. Je, mfano mtaishi wapi, mjini au kijijini ama sehemu yoyote? Utakuta mwanamke anatamani kuishi mjini tu, hawezi kuishi kijijini. Mwanaume anayetaka kaishi kijijini hawezi kuishi mjini. Watu hawa mara nyingi wanajikutaka kila mtu anakaga sehemu yake. Utasikia bwana mama na nyumba mjini, baba na nyumba kijijini. Ndio hivi, lazima mkubaliane mtaishi sehemu gani. Je, tutaishi kijijini au tutaishi mjini ama tutaishi sehemu yoyote iliyokuwa na fursa? Lazima mkubaliane kabisa kabla hamjaingia kwenye ndoa.
Swali la sita ambalo lazima umuulize mwenza wako kabla hamjaingia kwenye ndoa ni familia na mahusiano ya nje. Kuna vijana leo wanafanyiwa maamuzi ya ndoa zao na wazazi wao ama na marafiki zao. Je, lazima umuulize, we mume wangu mtarajiwa ama mke wangu mtarajiwa, je, mahusiano yetu tutasolve wenyewe ama kuna maamuzi tutakuwa tunafanyiwa kutoka nje? Leo kuna mabinti wengi wanalalamika, bwana, mimi mume wangu anafanyia maamuzi na marafiki zake, mimi nikiongea anisikilizi. Lakini ulipaswa muulize hapa, je, maamuzi utafanya wewe kama baba ama utamuuliza baba yako ama utamuuliza mama yako ama utauliza marafiki zako, ili msije mkagombana mkishafika ndani ya ndoa. Teknolojia, faragha pamoja na uhuru. Hili ni swali ambalo hupaswi kupuuza. Je, atakupa uhuru kiasi gani? Je, mtakuwa na faragha kwa namna ipi? Je, teknolojia atakuruhusu itumie kwa kiwango gani? Kumbuka, teknolojia ndio imeongoza kumong'onyoa maadili ya watu wengi wanaoitumia vibaya. Most of people ambao wanatumia teknolojia vibaya wamejikuta wakipoteza maadili kabisa. Utakuta teknolojia ilitengenezwa kwa lengo zuri tu, wao wanabadilisha matumizi, wanatumia vibaya, inajikuta inaleta negative impact kwenye maisha yao. Swali la nane ambalo unapaswa kumuuliza mwenza wako ama mchumba wako kabla mjaingia kwenye ndoa ni malengo na maono ya muda mrefu. Lazima akwambie mission na vision yake. Lazima muwe mna mkakati wa miaka 10 ijayo itakuwaje, miaka 5 ijayo itakuwaje. Mfano watu wenye mikakati mizuri, utakuta watu wameoana leo, wananunua shamba la kulima miti, wanalima miti eka 6 kwa ajili ya miaka 10 inayokuja. Nimetoa mfano tu, hawa watu namaanisha wana mission na vision. Ukiona wewe na mchumba wako hamna hata mpango wa miaka 3 inayofika mbele, nisiwaingilie sana, lakini hapo kuna shida zaidi. Swali la 9 unalopaswa kumuuliza mwenza wako kabla hamjaingia kwenye ndoa ni mambo asiyoweza kuyavumilia. Lazima uweze kujua mume wangu ama mke wangu mtarajiwa kitu kipi hawezi kuvumilia, ili ukiingia kwenye ndoa usijikute unakuwa chanzo cha ugomvi, chanzo cha makwazo. Sababu Biblia yenyewe inasema ole wake asababishaye makwazo. Swali la 10 unatakiwa kumuuliza kwa nini anaingia kwenye ndoa. Je, amelazimishwa? Je, kafata tu fedha zako? Maana kuna mwingine kama amefuata tu pesa zako, siku pesa zikiisha, mtu lazima akwambie sababu gani inayomfanya aingie kwenye ndoa na wewe. Ukimuuliza mwenza wako maswali haya 10 na akakujibu kiufasaha, basi unaruhusiwa kuingia naye kwenye ndoa. Lakini kama akishindwa kukujibu hata maswali matatu kwenye haya 10 kiufasaha, hiyo ndoa inaweza ikapitia changamoto. Lakini mimi nawaombea Mungu muweze kuzivuka. Naitwa Rev Yaziel, ni mwalimu wa masuala ya kiimani, kiuchumi pamoja na kijamii, na napatikana kwenye social networks zote kama vile Facebook, Twitter, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Andika Rev_Yaziel ili uwe wa kwanza kupata habari zetu na mafundisho yetu mazuri mara pale pindi tu yanapoweza kutoka. Mungu wa mbinguni akubariki. Next time tukutane tena hapa hapa.
Asante sana kwa kuendelea kutazama video yetu. Kama umevutiwa na mafundisho yetu mazuri, tafadhali usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Lakini vile vile usisite kutufollow kupitia mitandao yetu yote ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu mara pale pindi tu yanapoweza kutoka. Na Mungu wa mbinguni akubariki zaidi. This is Rev Yaziel.